Niko na maneno matatu ya kumwelezea president wetu. Ya kwanza ningependa kumjulisha, alitudanganya, uongo yake imefika mwisho. Alitudanganya on Thursday itakuwa ni normal day ya kufanya kazi. Itakuwa ni normal work. Lakini wakati ilipofika on Thursday, kumbe sisi tunalala na jamaa baridi imemuingia, yeye anang'ang'ana kufunga mabarabara za watu kuingia town. Ukawachilia wananchi wakachoma fare, pesa yenye wangenunulia watoto maziwa wakitoka kwa nyumba. Mtu akachoma fare kutoka Kasarani, kutoka Rongai, kutoka Kitengela, anakuja town saa 12, saa 11, kufika kwa barabara huwezi ingia town, na umetudanganya tu jana yake. Hii itakuwa ni siku ya kazi, watoto waende shule. Mi nakuuliza Mr. President, hii uongo utadanganya mpaka uingie kwa kaburi? Kusema tu ukweli, hiyo uongo, kusema tu ukweli, kama unaenda kanisani na unainua Biblia mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe hiyo Biblia utakuja kuinua siku moja, itakuwakia moto juu ya kichwa yako, sababu hiyo uongo sisi hatuitaki. Jambo la pili ni naona ukipigana na media sana, naona ukipigana na media, na sio media unapigana nayo, unapigana na uongo yako yenye wewe mwenyewe ulianza kudanganya watu kuanzia kwa bottom up. Hapo ndio ulianzia uongo yako, bottom up, bottom up. Lakini wakati uliingia kwa uongozi, hiyo bottom up iliisha kabisa, ukaleta kitu inaitwa hustler. Hiyo hustler imekuja ikavuruga ikavuruga ikaenda, ukaleta ingine imeitwa Singapore. Tena Singapore tumeona inaingia maji, tunashangaa hii uongo yako Mr. President ni kitu yenye unaweza enda kukalia kwa media. Umeanza kukashifu mzee mtoto wa Moi, unamwambia ati yeye anakuanika na wewe ni mtoto wao. Kwa siasa hakunanga mtoto wa mtu na hakunanga sijui ati adui kwa siasa. Nitakuwa na adui wewe leo na kesho tutakuwa marafiki. Nataka nikuambie, wakati Gideon Moi alisimama pale Baringo kama senate, ulimuita ukamwambia wachana na hii uniachie, sababu ulijua Moi atachukua, nitakupatia OCS ama PS. Saa hii imekutobokea nyongo, eh? Unamwangalia sasa ni kama ni adui. Na mimi nikikuangalia wewe Mr. President, mtu mwenye anakupita mbele yako haumspei. Nataka nikuambie hivi, vyombo za habari zinakukumbusha maneno yenye ulianza kutamka na hajawahi timiza. Na sasa mbona ukasirike na unakumbushwa? Si useme asanti. Unakumbushwa hii, ulisema hii, ulisema hii, unakumbushwa kwa sababu uko State House, uko na advisors karibu 25 na wamepita na zaidi. Hawa advisor wako wote, hakuna chenye mtu anaweza kukumbusha. Umeanza kulaumu media, wanakukumbusha kila mara, kuanzia hiyo siku mpaka saa hii mpaka kuendelea, tutakuwa tukikukumbusha time to time, time to time, maneno yenye uliambia watu tutakukumbusha. Hiyo hata yenye imekuja ni kidogo, tutakukumbusha mpaka zile mabarabara ulitaja na kwa majina, mpaka na zile salamu ulisalimiana na lugha ya kwa Kenya umeenda, tutakukumbusha. Wewe pigana na uongo yako, wacha kupigana na media. Hii media kwanza imepatia vijana wetu kazi, eh? Na inatukumbusha sisi ni wazee saa hii, inatukumbushanga siku moja ulituambia barabara inatoka Mandera inaenda Garbatulla, inaenda wapi, inaenda bado inatukumbusha, na ikitukumbusha tunakuangalianga hivi, tunashangaa jamani, huu ni ule mtu muongo. Nataka nikuambie tafadhali, toka hapo kabisa, uongo yako itakuweka, itakutundika msalabani. Jambo la tatu, wakati wenzetu walikuja maandamano ama makumbusho ya watoto wetu wenye walikufa 2024 2025, muliadapti vijana.
Kuna vijana wamepatikania Ngong Forest, kuna wengine wamepatikania njia ya Rongai, kuna huyu mzee wetu na ni mzee huyu, hata sifikiri kama ni rika yako. Kusema tu ukweli, Mr. President, hii laana usifikiri itakuondokea. Hii laana itaenda mpaka na kizazi chako, na nazidi kukuambia we laani tu wajukuu wako na hata wengine hawajazaliwa, we walaani tu, endelea na kuwalaani, we walaani tu, kwa sababu vitu zingine tunashangaa ni nini mbaya. Najua hata mimi mwenye naongea huyu nitakuwa among the abductees wenye wataenda, kwa sababu na kukumbusha uongo wenye unakuanga nao, na hii uongo wenye nakuanga nao mimi sitaogopa, nitakwambia na nitakwambia kwa sababu nimekwambia, naitwa jina langu naitwa Sifuna, naitwa Sifuna. Ukikuja utanipata tu hapa. Hiyo uongo hatutakosa kukuelezea kwa sababu hiyo uongo yako imetutosha, imetutosha kabisa. Jambo la nne nalo la mwisho nataka nikukumbushe Mr. President, ulituambia ikifika wakati kama huu wewe uko kwa mtihani, tutakupatia mtihani 2027 uko kwa kazi na unazidi kusema kabisa tutakupatia mtihani 2027. Unakasana na maneno yako, unakasana mpaka unatuma ma-CS waende kukutafuta ya kura maushago watoke kwa ofisi. Nimeona wengine kule Vihiga, Kakamega, oh, mpaka kule Khwisero wanatafutia president kura. Kusema ukweli, wewe sio Sifuna mwenye umekaa kwa uongozi miaka 4, miaka 3. Wewe umekuwa MP wa Sugoi mara 4, 4 terms. Ukamaliza na MP ukapewa CS wa agriculture, ukamalizana na CS, kuna wakati ulipewa PS. Umefanya hizo docket zote. Angalia, umekuja kuserve under President Uhuru Kenyatta kama vice president miaka 10. Wewe ndio expert, wachana na Sifuna. Sasa saa hii miaka 10, miaka 4, saa hii bado nafukuza watu kwa ofisi waende wapande juu ya magari wakuombee kura. Kusema tu kweli mzee, hiyo ni shida, ni uchawi uko nayo ama tukupeleke Mathare upate mental health? Kuna kitu unasahau ama ni nini? Ati waende kukutafutia kura mpaka umepatia wanaume shida. Mtu anafika ground anauliza kutafutia president kura ni kama kupanda mchongoma. Ni nini unatufanyia? Ungenyamaza tu tukupatia mtihani 2027 tuone kama umetosha mboga, sababu hizi miaka zote umekuwa pale, umekuwa kidedea. Sasa wewe mwenyewe unajipigia kifua, unapanda juu ya gari unajipigia kifua. Ungewacha sisi tukuambie Mr. President, hapo tiki, hapo tiki. Sasa wewe mwenyewe unajimakia tu mtihani yako hata kabla hatujafika 2027 unajimakia, oh, mabarabara. Nashangaa mabarabara gani? Oh, sijui nimejenga. Mwenye tumesikia amejenga ni Wanga, amejenga choo ya nusu milioni. Huyo huyo tumejua amejenga na amejenga kwa mishahara yetu, lakini wewe kutenga, umetenga, kujenga hatujaona. Hii maneno ya affordable housing, wacha nikwambie Mr. President, wacha kudanganya maskini. Saa hii notice ziko kwa milango, mtu amelipa amelipa, amefika mpaka nusu milioni ama milioni 1, anapata notice kwa sababu uko na arrears mingi, umelalia miezi 3 hujalipa, umetuma wanajeshi wanaweka kwa milango ati notice, unamfungia choo, unamfungia sitima, yaani kumaanisha umemfukuza. Na hizo pesa zenye alikuwa amelipa baadaye zinaenda wapi? Wacha kudanganya Wakenya. Na mi naonya Wakenya, watu wenye mnajipeleka kwa affordable housing iko na category tatu. Kuna boma yangu, kuna za marketing na kuna sijui hiyo ingine inaitwaje, zenye ukiapply wanakuambia zimeisha, zile za mtu wa chini. Ukienda kwa apply zimeisha. Sasa hii kwa apply kumekaa ni kama gold. Ukienda kwa apply unasikia naambiwa kwa apply hapa ni 1500 na wewe unatudanganya ni 200. Imekuwa ni biashara. Wengine tunaona tuna macho hivi tunakuangalia vizuri. Wache tutafika 2017, 2027 tumaki mtihani yetu. Kama ulifanya kazi vizuri kwa darasa, tutakupatia tiki, hata iwe 2, hata iwe 50, hata iwe 70.
Utashukuru na ticks zenye tutakupatia, na upige magoti uambie Mungu, mtihani yangu niliibiwa, ama nilifanya vizuri kwa darasa, ama sikuwa nasikia mwalimu anasema nini. Na niko hapa mwalimu wako kukuguide, angalia njia hii. Watu wote wenye wamesurround kwako wanatafuta tu shibe. Wacha parliament ivunjwe, ndio utajua true colors ya mwananchi wa Kenya ni nini. Wacha nikwambie, wacha hizo pesa zenye umepanga kule State House zitaisha. Utashangaa, kwani hawa watu walikuwa wananicheza shere? Watakucheza shere mpaka utakuja lainika. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina.